Sasa hapa ninachotaka kukisema, huyu nabii wa Mungu huyu kwa kifupi alipatwa na aini ya Ibilisi. Hadithi ya Said al-Khudhuri, nisikilizeni wale ambao wamefikiwa na mfano wa hali kama hizi. Kana nabii sallallahu alayhi wasallam yata'awadh min a'yunil ins wal jinni, Mtume wake Allah jalla jalal alikuwa anajikinga na macho ya binadamu pamoja na majini. Nabii Allah Ayub yote alompata haya, pia jicho la Ibilisi limehusika. Alainu haqu, jicho ni kweli na lina nguvu. Jicho likikupata linaweza likakusambaratishia kila kitu. Wanasema jicho likikubwenga sawasawa linaingia maeneo makuu matatu. Linaweza likaingia katika uchumi wako, au likaingia katika nyoyo ukawa watu hawakupendi, au likaingia katika maradhi ukawa unaumwa na dawa hupati, au yote matatu yakajumuishwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa mambo yao mazuri yakayumba. Sasa hizi Qur'ani zinataka sisi tunasuke, ndo zikatuletea mfano kama huu. Sasa Nabii Allah Ayub baada ya kupatwa mtihani huu, Mwenyezi Mungu akasema inatosha. Akasema anni massani yadhurru anta arhamur rahimin. Kisha ikasemaje? Wa atainahu ahlahu mithlahum mahum rahmatun min indina. Lakini huku nyuma wa dhikra lilabidin. Hapa wakati anaomba vile, akaambiwa Jibril, shika dawa hii mpelekee katika chemistry yake Allah, Saidaliyatur Rahman, pelekee dawa hii. Alipofika pale akamsalimia, salamu alaikum, hajaitikia salamu. Salamu alaikum, mara pili hajaitikia salamu. Mara ya tatu ndo akajibu, haya, mbona hujibu? Ulichelewa. Ambia wadudu walikuwa kitafuna, wadudu walikuwa kitafuna, wadudu walikuwa wakitafuna nini? Walikuwa wakitafuna ulimi wake. Kwa hiyo alikuwa akimtoa mdudu apate kujibu ile salamu. Hali yake kifupi ilikuwa mbaya sana. Dawa alioletewa mja wake Allah ni maji tu, akaambiwa haya maji haya kunywa kuondosha kilichokuwa batin cha ndani, na mengine oga kuondosha cha dhahir. Sasa yale maji ndugu zangu wa Kiislamu, na sisi tunayafanya. Hiyo ndio pointi yangu, kwa sababu alivyooga yale maji pale pale, yani si kesho wala kesho kutwa. Na mimi bwana, nilivyokuwa Kiwalani Markazi nilipigwa kijicho na hasadi, na wallahi nilivyokisoma hichi kisa nikapata yakini yake. Nilikuwa nakifahamu tokea zamani, nikasema rejelee yale maji yale. Basi pale pale kapata mwili mpya, akaacha kitanda kasimama. Anakuja mkewe, alivyokuja pale anamuona mkaka kasimama, hajamjua kama ni mumewe, kaona kitanda kimebaki hivi hivi, anauliza ya Abdullah, hal raaita nabiyallahi Ayub, wewe hujamuona mtume wa Mungu Ayubu? Ambia asi ndo mimi. Wewe? Ambia hey. Baada ya dhiki faraja, Allah kashaleta shifa. Akapewa familia tena, mpaka wanasema alipewa watoto 27 baadaye mbeleni. Sasa hapa sisi mtu akikutizama waweza ukapatwa na hasad, au mtu akakusemea maneno ukapatwa na hasad. Mimi wakati niko Kiwalani Markaz nilikuwa na roli naendesha shekhe, roli lile kubwa, gari lenyewe ndio hivyo linaonekana kama gari la pesa, lakini spana mkononi. Basi kila ninayekutana naye, shehe, ushauaga umaskini wewe, mwaka huu wako bwana, usile peke yako. Shekhe, sijawahi kupitisha maisha ya balaa kama kipindi nilivyokuwa na lile gari. Hata askari nikikutana na wao, nikikutana na askari, boss, njoo tupe maisha umeyapatia wewe, walikuwa wananiua. Basi wallahi watu wanaenda kuzika Marui shekhe, najaziwa mafuta, watu wanaingia, naenda zangu Marui, nikifika ile kona ya Kigogo Chanika, profela shafti limeshuka chini, nadaiwa hela za watu na nishazitia mafuta. Si unajua raia tena, takuua wewe nawe kama huyu maiti umo ndani, hata hela zetu. Basi mashaka kila siku, leo hivi kesho hivi, yani nilikonda balaa. Hasadi ile kuhamakiwa, hakuna kitu kibaya. Bwana Sasa wazee wetu waliopita miaka 35 iliyopita zamani, ilikuwa mgeni akija ndani ya nyumba kama hivi, walikuwa wanampa chakula, kisha yale maji anaonawa mikono. Kumbukeni wenyewe miaka ya nyuma, anayenawa mikono yale maji walikuwa hawayamwagi, akiondoka yule mgeni wanaoga.
Wanasema hatujui mgeni alivyokuja kashangaa nini, pengine kaona tu TV sasa, bwana jumba hili bwana kesho watu wafa na mjumba wao mle. Zamani hata huko tulikotoka mtu ilikuwa mtoto kanenepa, mara mtoto kaanza kuumwa, wanamwambia njoo mrohoe mtoto wewe. Ndio unamkuta mtu anakuja kumshika yule mtoto, tiba za kiasili anamshika sikio, ambaye bwana we nawe utaniwi jamani, akamtabania tabania, kutabana imo hivyo jamani na wewe, yalikuwa hivyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna njia alikuwa akijikinga na macho ya kijini na binadamu. Falamma nazalat muawidhatain, zilivyokuja kulukulu mbili hizi, taraka huma wa akhadha, taraka huma wa akhadha, akhadha huma wa taraka ma siwahuma, akazichukua zile na ile njia nyingine akaiacha. Sasa miongoni mwa njia ya kuondosha hasad na kijicho, kwanza kuzisoma hizi kulukulu mbili kama hujapatwa. Kama umepatwa, naomba nikupe dawa, tuseme inshallah, afu shekhe wetu atutilie taaliki, nitoe dawa nsitoe, tumeumia. Ukimwona mtu kakwambia mtu kakushangaa, bwana unanenepa, mambo sawa, mwambie kwanza, hebu sema mashallah bana. Japokuwa mwingine anasema mashallah mdomoni, moyoni. Sasa akisha kuhusudu vile, kinachotakiwa wewe umwambie yule bwana atawadhe aludhu, lakini ule udhu vile atakavyotawaza haizingatiwe hata mara moja. Ina sharti tu kile chombo kisikae kwenye mchanga, yani ardhini moja kwa moja, kiwekee hata mkeka. Alafu huyo alokuhusudu aingize mikono yake miwili hivi, anawe mkono wa kulia, mkono wa kushoto, alafu ule mkono abakize mle mle, asikutue mara moja tu, atemee mle mle, aoshe uso mara moja tu, maji yadondoke mle mle, hata tone lisidondoke chini, likidondoka chini imebatilika. Kisha aingize mkono wa kulia, achukue aoshe mpaka fundo, arudishe kwanza mkono ndo atoe huu, aoshe mpaka fundo, aingize mguu wa kulia, aoshe mpaka fundo mbili kwa mkono huu wa kushoto, mguu wa kushoto mpaka fundo mbili kwa mkono huu wa kushoto, achukue maji tena pale pale kwa mkono huu wa kushoto, apanguse goti la mguu wa kulia, kisha achukue maji kwa mkono wa kulia apanguse mguu wa kushoto kwenye goti lake. Akimaliza hivyo, achukue pindo la nguo yake kama hivi, umeona kameramani, akunje hivi. Akishakunja namna kama hii, aweke kwenye yale maji hivi, afu aoge. Akishaoga akamue, afu atoke kwenye yale maji. Ile ni tiba ya hali ya juu sana ile. Kuna malaika tu asilia, malaika wa riziki kakaa pembeni. Sasa we chukua yale maji, wala usione kati ya miguu ndani, kati ya hivi. Mimi nilimtibu mtu Kenya kama hivi. Sheikh, mimi nilienda Kenya pale Mombasa, kuna redio inaitwa Radio Rahma. Nilipofika pale nikapewa kipindi, ni kipindi nilichozungumza nikazungumzia mambo ya hasadi. Kushuka tu, redio yao ipo juu kushuka chini pale nikakutana na mama mmoja kaniambia, Sheikh, mimi nimezaa mtoto wangu mzuri, ana macho, mtoto wa Kiarabu. Basi kila mwanamke anayekuja, huyu mtoto ataua wanawake, huyu mtoto macho yake. Mpaka yule mama akawa anarudishia, ambia basi muombeni baba yenu naye babake akuoeni na nyinyi mpate mtoto kama huyu, mtaniumizia mtoto wangu. Sheikh, yule mtoto ni mdogo, miaka 2, kawa kipofu. Wallahi wa billah, kawa kipofu kabisa. Yule mama akanijia, nikamwambia inshallah twende tukaombe Mungu. Nilipofika pale, nilikuwa sehemu inaitwa Majengo kule Mferejini huko Mombasa. Yule mtoto mama akanieleza. Sasa nikasema ashahusudiwa na watu wengi, ashapigwa aini ya nguvu huyu mtoto, lakini mimi nitatumia njia nyingine. Kwanza we mwenyewe mama uoge maji ya hasadi, nikuelekeze tumuogeshe huyu mtoto. Sababu hasadi mtu anaweza akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua, sawa eh? Kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria. Kwa hiyo hata mama mzazi anaweza akamhusudu mtoto wake alomzaa mwenyewe, ile kumzaa tu, bwana mtoto nimepata, akamuumiza yule mtoto. Hivyo kwa hasadi na kijicho, hivyo kwa mbaya, haimuathiri. Umeshafahamu vizuri, haimuathiri mtu wa mbali tu. Ukiwa nayo hasadi hata wewe mwenyewe inakuangamiza. Wanasema unaweza ukafungua tu biashara yako nzuri, baada ya kuifungua ile biashara ukashangaa, bwana ndio nimepata biashara, unaona hainunuliwi, mara duka limeungua macho. Si umesikia kioo kina hasadi? Bimaana ukifika kwa kioo una macho yenye hasadi, ukaiona sura yako nzuri, kesho ukapata kovu. Umeshafahamu vizuri. Si unaona mfano Sheikh Haidar hivi hatuoni, lakini wanawachuoni wanasema ana uwezo wa kuwa na kijicho kwa sababu akisikia ile, simaanishi Sheikh Haidar ana kijicho sawa? Yaani mtu ambaye ana upungufu wa macho akiambiwa jambo zuri, ule moyo wake ukisema bwana maisha hayo, pia inaweza ikatoka kijicho bila kumuona huyo mtu. Tumefahamu vizuri jamanini eh?
Sasa kinga yake, yule mama akanawa maji yale, kisha baada ya yale maji yule mtoto akaogeshwa. Jinsi ya kuoga hasadi, unaoga hivi, yale maji unachukua unaenda bafuni, hata kama nchooni, wala hamna dua yoyote. Mahsudu anaoga, unamwagia hapa kwenye kisogo kwenda nyuma, na huogi kidogo kidogo, kwa mara moja tu, afu unayesambaza na mikono. Tiba nzuri hii. Basi baada ya kufanya vile, unajua ilikuwa saa ngapi? Saa 8. Sasa pale nina watu wengi sana. Kufika magharibi nikawa nimeshika karatasi ya pesa 1000 ya kule Kenya na vitu vingine. Basi nikawa nasema tu, mtoto ndo kisha kufa macho, kashafika hospitalini wakamwambia, lakini macho yake yanaonekana mazima. Nikawa nafanya hivi, yule mtoto atakuchukua, nafanya hivi, nafanya hivi, anafuata. Kuna chupa ya maji nikairusha, naona anaifuata. Sehemu kuna ukuta, namzuia ajigonge, wala ajigonge. Nikamwita yule mama, embu mama njoo nikuulize swali. Huyu alikuwa anaona kidogo kidogo au haoni kabisa, au kuna muda mbia haoni mwaka ngapi, kimya giza. Nikamwambia mama, mtoto anaona. Yule mama alilia na watu wote pale waliokuwepo pale wakalia, na mimi pia nikalia kwa furaha yule mtoto. Nikasema tupewe nini sisi Waislamu sasa jamanini? Tupewe nini? Sasa nikuambie tiba yake jamani, nitakuudhi, muda umeisha. Wiki ijayo tunaendelea hapa. Shekhe tia taaliki.